Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ba'd. Katika kuhusiana kwa nyuma kuliopita tulizungumza habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tamassaku bil kitabi wa sunna, tushikamane na Qur'ani na as-sunna, yani maneno yake. Sasa napatiliza kueleza maneno yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatha nasa ala tamassuki bisunna, Mtume amehusia watu washikamane na sunna, na tukisema sunna ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyashikeni kwa kisawasawa. Tena ametulembeleza sana tushike maneno yake, sababu tuepukane na fitna mbele zitakazo kutupata. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia ni alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina, ilazimisheni na mwendo wangu na mwendo wa khulafai rashidina, Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Tujaribu kushika maneno ya watu kama hawa, kwa sababu akatwambia nini? Adhu alaiha bin nawajid, shikeni huu mwendo kwa magego yenu. Kwa maanake tushike kushika mwendo haushiki kwa magego, lakini ni mfano ashikao maneno ya Mtume na aziongoze hawa tuliotajiwa mbele, inshallah kuna kufaulu. Kwa nini Mtume kuwatumia watu hawa? Sababu ameshakuwaona maneno yao na zitendo zao yatatukuana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafuata watu kama hawa. Hadithi hii nimepokewa na At-Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata suna zake, ni kufuata maneno yake. Ndio yule mshairi akwambia, ta'si an-nabiyya wa anta taz'amu hubbahu hadha la umruka fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe wamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wadai wampenda? Wallahi hili jambo ni chafu sana ukilitia kwenye akili. Leo ingalikuwa mahaba yako ni ya kweli, ungalimtii Mtume kwa kufuata maneno yake, kwa kufuata suna zake, kwa kufuata zitendo zake. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti', ule mwenye kupenda na ule mwenye kupendwa, wewe utafuata maneno ule mwenye kumpenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulazimisha alaikum bisunnati, na kuna faida kubwa. Nani katika Muislamu katika yeye apija ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwamba hamkubali mtume wake kwa maneno yake, kwa zitendo zake na afkari zake, utakuwa wewe basi unda Uislamu wako. Ni wajib sabahan wa masaa tuangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau tutajijua sisi twenda wapi, basi ni muhimu sana tushike maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa katika ulamai waliopita ka al-Imamu Zuhri asema, kana man madha min ulamaina yaquluna al-i'tisamu bisunnati najah. Haya, wale ulamai wetu na mabwana wetu waliopita waliotangulia wasema kushikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuokoka. Neno gani la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuangusha katika biashara zako, katika maisha yako, katika akhira yako, katika dunia yako? Nini neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam litakuangusha ili useme mimi sina haja ya maneno ya Mtume wala sina haja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atilia nguvu haya maneno yetu biqaulihi ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah, haya na hapa pia utanipinga ikiwa mimi nimezungumza au ikiwa mtume amezungumza. Jamanini, na wahusieni jamanini, mshike maneno yangu, mshike zitendo zangu, mshike suna zangu, ala kulli hal. Kisha useme hazina maana. Na huyu Mungu naye asema nini? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu nanyi atawapenda. Tena wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu. As-sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni maneno, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa min as-sunnati, na katika miongoni mwa sunna at-tatbiq. Kuna kitu chaitwa tatbiq. Hadithi nyingi sana, lakini fattaqullaha mastata'tum. Mwendo wa Mtume ni mrefu sana, lakini fattaqullaha mastata'tum, tushike jambo kwamba sisi twayaweza. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mdomo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume akizungumza hazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, kama wewe utaropokwa. Mtume haropoki, subhanallah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Mtume haropoki. Analozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwongozi kama Mtume Muhammad? Wewe ikiwa utapinga maongozi ya Mtume, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshamkubali. Sasa sisi letu ni kusalim amri, alaikum bisunnati, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waloshika hakika mshafaulu. Wazee wetu, ulama wetu walifanya tamasuk cha sawa. Hata anamalizia natilia nguvu tu katika sunna. Hakuna kitu kizuri cha Muislamu kama kupiga mswaki. As-sunna. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, itahirisheni midomo yenu, sababu midomo yenu ndiyo yenye kubeba maneno ya Mwenyezi Mungu ya kusoma Qur'ani. As-sunna. Hakuna sunna mzuri. Mfano waambiwa kama lau utaingia katika usingizi utakapokulala, basi ni uzuri mikono yako uende ukaioshe. Angalia sunna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambia umati wake, pale tunapolala huu mkono huenda kila mahala. Wewe wajua, wewe unaangalia hii mikono waijua huenda wapi. Sahaba mmoja akasema mimi najua. Manake wajua wewe sio haya kalale. Mwenyezi Mungu ni mkubwa wewe, Mwenyezi Mungu ni mkubwa wewe. Ule bwana akakalala asubuhi katika kupambana na Mtume, au akaja katika jalsa ya Mtume akamwambia, haya shekhe, niambie jana ulilalaje? Sema. Kumbe alipolala kwa kule kumtolea ujauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ule mkono wake aujua, akiinuka asubuhi hii mikono yake yote iko katika tupu ya nyuma. Asokuwa na adabu huyu. Wewe jua, wewe umeambiwa ukiinuka isha mkono. Haya sasa Mtume akamwambia umejua? Angalia faida sunna ya Mtume, tukiambiwa inshallah tufuate. Mwenyezi Mungu inshallah atatupa moyo mzuri tuweze kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu wa rasuluhu a'lam.